Kwanza kuzipata habari zetu kutoka hapa Don TV. Tafadhali usikose kulike, comment and subscribe.
Wa Don TV siku ya leo uko na mimi Tredo Pira nikikutangazia hapa maeneo ya Des Moines, Iowa, na leo tuko katika kipindi chetu cha Paka Ndani, na leo siku ya leo tumekwenda kukutana na familia hii hapa ambayo tutakwenda kujua mambo mengi zaidi kuhusiana nayo maisha sasa kutokana na Afrika, jinsi walivyohamia hapa, na katika mambo mengi tutakwenda kuzungumza pia kuhusiana na mafanikio ambao wameshayapata kutokea hapa. Hebu tuanze kwanza na utambulisho kabisa, nianze kumuuliza baba hapa ajitambulishe mwenyewe. Karibu baba.
Ndiyo, kwa jina mimi ni Itabelo Ochibo Kenas. Masa ni jina lingine wananiita. Ndiyo. Mimi ni baba wa watoto 10. Nina mke mmoja, huyu hapa karibu yangu. Na kati ya watoto 10, watoto wa kiume ni 6, wa kike ni 4. Hapa Marekani tuna watoto 6, wawili wako Australia na wawili wako Afrika.
Asante sana katika huo utambulisho ulivyosikia ndugu Itabelo ametoa tu kwa ufupi kabisa kuhusiana na maisha yake. Amesema ni baba wa watoto 10. Ni kitu ambacho kabisa ungejisikia wivu kidogo, na mimi nitawazaga watoto 20 baba. Ni kweli kabisa, ile ni swala ambalo limenichangamsha na kuniweka moyo sana katika hili swala. Lakini baba, nianze kuuliza swali la kwanza kabisa kuhusiana na safari yako kutoka Afrika na kuhamia hapa Marekani, umeionaje? Ilipita vizuri?
Ndiyo, safari yetu kutoka Afrika kufika hapa Marekani ilikuwa nzuri. Tulitembea vizuri sana. Tulitoka Kasulu tukaingia Dar es Salaam, Dar es Salaam tukaingia Doha, kutoka Doha tukaingia Los Angeles, Los Angeles tukapata ndege nyingine tukafika Las Vegas.
Baba huyo ana memory nzuri, mimi siwezi nikakumbuka hiyo safari yote nzima, lakini pia ametoa katika ufupi kabisa safari yake ilipotokea kutoka nchini Afrika pale nchi Tanzania katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, na ameonyesha vizuri alivyotoka Afrika katika swala nzima la kuingia mpaka pale alipofikia Las Vegas, na hapa yupo maeneo ya Iowa Des Moines hapa nchini Marekani. Swali langu la pili, mzee wangu, ningetaka kukuuliza kabisa katika swala nzima la Las Vegas, nadhani ndio sehemu ambayo ulifikia pale Nevada. Unadhani kwa nini ulihamia hapa Iowa?
Ndiyo, kwa kweli mimi nilihamia hapa Iowa kufuatana na matatizo ya kifedha pale kwetu Las Vegas. Kupata kazi pale ni ngumu. Ile ni jiji kubwa sana la utalii. Watu wanatoka ngambo zote wanakaa pale, lakini hakuna viwanda. Kwa hiyo watu kupata kazi ni vigumu. Ikabidi kwa kutafuta pesa za kulipa nyumba, kufanya mabili zote, hapana, tunasisi tuhame. Ndio tukaamua kuhamia hapa Iowa, na kweli hapa tunaweza kutumika.
Asante sana. Na kwa wale ambao wajui ambao wako Las Vegas, labda wamesikia mafanikio ambayo mzee wetu ameyapata alipofika hapa Iowa. Lakini pia nadhani hapa tumefika Marekani na ni katika system ambayo iko tofauti kabisa. Ni changamoto gani ambazo ulizipata wakati ulifika hapa Marekani?
Changamoto zilikuwa nyingi. Changamoto ya kwanza ilikuwa sisi ni wageni, hatujajuana na watu wa hapa. Sasa tulianza kusoma kwanza, kulikuwa program ya kusoma, tukasoma hiyo na mke wangu hapa, tukafanya karibuni miezi 8. Baada ya hapo ikawa muda wetu wa kujiandaa kuja hapa Des Moines.
Na katika huo wakati ambao ulikuwa ukisoma hapo Las Vegas kusomea Kiingereza ama second language, kuna mambo mengine ambayo yalikuwa magumu kama kuelewa swala la usafiri ama kuelewa masuala nzima ya kujua jiji. Hicho kitu kilikusumbua?
Haikusumbua sana kwa sababu Las Vegas wanajipanga vizuri. Hata kama huna gari, serikali inaweka basi na unapata bus pass. Hiyo inakusaidia kwa safari zote zenye utafanya. Tulikuwa tunatoka pale tunaenda kazi, tunaenda kule shuleni, tunarudi. Tukitaka kwenda sokoni, tunaingia kwenye basi, tunaenda, tunarudi bila matatizo yoyote.
Tena barabara za kule zinajipanga vizuri, sio kama barabara za hapa IOWA. Unaweza kwenda na barabara hivi kufika mbele kunakuwa manyumba, barabara inakupotea. Lakini Las Vegas barabara ni hiyo hiyo, wenyewe wanakuandikia na kupita, imeweka vizuri sana.
Asante sana, licha ya changamoto fulani fulani za Las Vegas ambazo ni kazi, lakini unasikia kwamba imejipanga vizuri kutegemeana na IOWA. Lakini sisi hatutajali sana na mambo ya barabara, tunajali kwamba tulee familia zetu, na ndio maana mzee akaamua ahame. Lakini mzee wangu, pia kuna swali ambayo ningependa nikuulize, kwa sababu tulipotoka Afrika ni kwamba watu tulikuwa na mitazamo tofauti. Kuna watu wengine hapa tulikuwa tunafikiri labda tukifika hapa tutaokota pesa njiani. Watu wengine tulizani kwamba labda wazungu wanapanaga pesa, vitu kama hivyo. So wewe kwa upande wako ulikuwa unadhani kitu gani wakati ulikuja hapa Marekani? Yaani ulikuja na mtazamo gani kusema kwamba Marekani papo vipi kabla kabisa ya kufika hapa Marekani? Mtazamo gani ndio ulikuwa nao?
Ndio mtazamo tulikuwa tunadhani huenda ukifika hapa utakuwa unapokea pesa. Tulikuwa na mtazamo huo, lakini kufika hakuna vya kupokea pesa. Tulipata dola kidogo sana, 200 sisi ndio zenye tulikuwa mikono hivi, familia nzima tunapewa dola 200.
Q tracks.
Naweza wakatuambia msinunue simu, naweza kuwasaidia kutafuta vitu kwa haraka haraka, kwa sababu hamjakuwa na kadi ya chakula, food stamp. Hizo tu ndio tulipewa, lakini pesa hapa ni kutumika tu, ukitumika utazipata.
Ndio.
Sio kama kwetu Afrika unaweza kutumika kazi tena unaambiwa mtapokea baadaye hivi, hakujakuwa pesa, mwezi unamalizika, mwezi unamalizika, unapokea kisha miezi miwili. Lakini hapa si hivyo, kwa wiki moja tayari sheki inaingia.
Imeshaingia. Asante sana mzee, anasema kwa wiki moja sheke inaingia. Ni vizuri sana mzee wangu, na nimeshukuru kwa hilo. Lakini pia katika huu muda ambao umeshaishi hapa Marekani, labda ungekuwa na mtazamo tofauti, ushawahi kufikiria swala nzima la kurudia Afrika ama unaona kwamba maisha yako yote tu ni vizuri hapa? Na pia katika swala nzima la future ya watoto wako, nadhani una watoto kadhaa ambao wanaenda shule, wewe unaweza kuwashauri watoto wengine vipi katika swala nzima la kwenda shule? Lakini pia swali la kwanza unijibu kwanza, ulishawahi kuwa na mpango wa kurudi Afrika?
Bado hatujawa na mpango wa kurudi Afrika kwa sababu watoto wangali wanasoma, na sisi tunapenda watoto wasome, wamalize masomo, nao wakianza kazi tunaweza kurudi Afrika.
Ndio.
Q tracks.
Mbele tutaenda kutembea, tuangalie hali ikoje, na tutakuwa tunajipanga kidogo kidogo, tunatengeneza makao kule. Tutaweza kurudi tukishajipanga vizuri. Kama hatujajipanga vizuri, tunaendelea kwanza kuchuma hapa.
Kuishi hapa. Asante sana. Lakini pia nikuulize swali kwa hilo katika mpango mzima. Hapa watu wengi wanatoka hapa wanaenda kununua manyumba ya Afrika kwa sababu ya labda ya kuandaa maisha ya baadaye. Wewe una mpango gani kuhusiana na hilo? Utanunua nyumba hapa ama utanunua nyumba Afrika?
Mimi nitakuwa na nyumba pote. Hapa nitanunua nyumba na Afrika nitanunua nyumba,
Kwa sababu gani?
kwa sababu nikitoka hapa niende Afrika, niende kufikia kwangu, na nikirudi hapa Amerika niingie nyumbani kwangu. Huo ndio mpango wangu. Madam, wewe unasemaje?
Hiyo ni kweli.
Mama kasema, baba kasema, basi ndio hivyo, lakini sio hivyo. Kumbuka ni Mother's Day, ni siku ya kina mama duniani. Labda mama naye angekuwa na mchango hapo, na sio kwamba tu mzee kwa sababu kaongea ndio hivyo hivyo, hapana. Lakini mzee wangu, swali langu la mwisho kabisa la kumalizia, ningependa kukuambia uweze kuwaambia au ndugu ambao wako Afrika, kwa sababu kuna mandugu ambao bado wana mitazamo ile kwamba watu wanapokea hela.
Q tracks.
Kuna watu ambao wako Afrika bado wanadhani kwamba labda watu wanaokota hela huku, labda wanafikiria mtazamo tofauti hapa Marekani, wanadhani kwamba maisha yapo easy sana. Unaweza ukawaambiaje ama kuwashauriaje hao watu?
Mimi kitu ambacho naweza kuwashauria ni kwamba Marekani ni kazi tu, kama vile Rais wa Tanzania alisema, hapa kazi tu. Ilikuwa na mawazo ya kuwaza huenda ukifika utaogota pesa, watupe mbali, watupilie mbali.
Ndio.
Hapo watu wanatumika sana, Na mimi mawazo yangu nawaza hata kama mtu akiwa Afrika na anatumika vile tunatumika hapa, anaweza kupata pesa. Kwa sababu kwetu watu wengi ni wavivu tu, wanakaa chini ya embe, wanashinda wanacheza pale, kama ni ludu, kama ni nini, atacheza vile mchana kutwa. Lakini hapa hutaona mtu anashinda hivi chini ya mti anacheza. Usiku, asubuhi kwenye gari kazini, kutoka kule jioni utakula na kulala, kesho tena asubuhi unaondoka, unashinda unatumika, na hivyo pesa zinaingia. Na sasa wale watu wote wenye kuwaza wenda nikifika Marekani ndio naingia maisha ya raha, sitatumika tena, nitakuwa na wajitayarishe vizuri. Waje wanajiandaa.
Ndio.
Wasipojiandaa vizuri watasoma namba.
Ni maisha ya raha, lakini niongezee.
Mama na anataka aongezee mama huyo.
Ni maisha ya raha kwa sababu watatumika na watapata.
Ndio.
Ndio maana hiyo ni raha. Kuna mara nyingi Afrika tunatumika, tulikuwa tukilima mashamba hatupati kitu. Kuna mara vinaharibika chakula, lakini hapa unatumika na unajua wakati fulani inacheka.
Nitapata.
Na hivyo ni maisha ya raha kwa sababu hutakosa pesa, lakini cha muhimu ni kuomba Mungu akupe nguvu, uwe mzima, uwe na afya nzuri, utumike. Lakini mtu asiwe na mawazo aseme ataokota atapewa, hapana. Ni raha kwa sababu utatumika na utapata.
Na unajua kwamba utapata pia.
Tena nchi ya hapa haichagui eti huyu ni mgeni apokee kidogo. Hapana, unapokea kulingana na kazi yako.
Unakupa kawaida.
Uwe mgeni, uwe mwenyeji, kila mtu ni mwenyeji hapa kisha kawia. Kwa hiyo mimi naona ni raha kwa sababu mtu anapata, si kama Afrika.
Asante sana. Huyu ni mama yetu ambaye ametoa kabisa changamoto hapo. Amesema kwamba usije hapa ufikiri uje umekatwa mikono eti hautatumika. Hapa ni kazi kwenda mbele kama vile Magufuli alivyosema, mzee amesema hapa, amekazia. Na pia kumbuka kwamba hapa ni maisha ya raha, ndio gisi mama alivyosema. Mimi sijasema ni raha, kwa sisi wanafunzi tunaenda kazini na shule na nini, mambo yako mengi. Sijasema ni raha, lakini mama akasema ni raha kwa sababu gani? Ametoa sababu yake kusema kwamba Afrika kuna watu wanafanya kazi lakini hawapati. Kuna watu wanapata lakini sio kila mtu ndo anapata. Unakuta unafanya kazi hujui kama utapata au vipi, lakini hapa unapofanya kazi una uhakika kwamba utapata, ambacho ni kitu ambacho kinasababisha watu waishi katika raha fulani ndani ya familia zetu. Asante sana mama yangu. Lakini pia kitu cha mwisho ningependa mtoe ushauri katika kipindi chetu cha Mpaka Ndani, ambapo tunachanganua, tunatembelea familia mbalimbali na familia yako ambayo tumetembelea siku ya leo na umeongea mambo ambayo yamejenga jamii. Utashauriaje sisi vijana, watoto wenu kama vile Don TV, tumekaa chini tukafikiria hili swala na tukaona kwamba ni swala ambalo linaweza kujenga jamii. Utatushauria nini? Ama utashauria vijana wengine ama jamii nyingine itusapoti kivipi? Karibu.
Ndio kitu ambacho naweza kushauri wa vijana ni kuzingatia masomo sana, kwa sababu mtu akisoma hata kazi yako itakuwa kazi nzuri, lakini ukishindwa na masomo basi jiandae, kazi ngumu na kungoja. Utakuwa unashinda wima kuanza asubuhi hadi jioni, kuna pumzika dakika 15 tena unasimama.
Tena kazi kwenda mbele.
Kwa hiyo wasome, wasishindwe na masomo. Kuna wa vijana wengi wako wanashindwa na masomo, tena zile kazi za ngumu wanashindwa, mwisho ni kutupwa nje. Watatupwa nje. Hapa Marekani hakuna mchezo, wanakutupa nje, alafu unaanza kuhangaika.
Ndio maisha magumu haya, si ndio?
Ni magumu kabisa, lakini kama unatumika vizuri, unajiandaa, unasoma, unatumika, utasikia Marekani ni raha.
Na unawashauria watu vipi kuhusu Don TV?
Na washauria kuifuata sana, kwa sababu ni kipindi kizuri, muna mambo ambayo yatasaidia familia nyingi. Kuna kitu ambacho haukijue katika familia yako, lakini kupitia familia nyingine utakisikia na kitakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo ni kusapoti mpango huu, huu mradi unastahili kusapotiwa sana.
Asante sana, asante sana msikilizaji wangu wa Don TV. Na siku ya leo tunafikia tamati ya kipindi chetu cha Mpaka Ndani, ambapo siku ya leo wasikilizaji, ni kwamba tulikuwa tukitembelea familia ya ndugu Itabelo, na umeona tu hizo interview. Na kumbuka kwamba andika comment, andika jina la familia yako, namba ya simu kwenye comment.
Tutakutafuta pia, tutakutembelea katika kipindi chetu cha Mpaka Ndani, na kumbuka kusubscribe katika channel yetu ya Don TV pale YouTube. Asante sana, ni mimi Mchezo Pira nikikutangazia na nasema bye.
Bye. Asante sana.
Asante sana mzee, ndio tutamaliza.
Tunashukuru.